Ni miezi 4 sasa tangu Fatou Bensouda aapishwe kama kiongozi wa mashtaka katika mahakama ya kimataifa kuhusu uhalifu dhidi ya binadamu iliyo na makao yake makuu katika jiji la The Hague nchini Uholanzi.
Fatou Bensouda.
Bensouda aliyekuwa naibu wa Moreno Ocampo kabla ya kupandishwa cheo ni raia wa Gambia. Yeye ni mwanamke wa kwanza, vilevile Mwafrika wa kwanza kushikilia wadhifa huo.
Ziara ya Bensouda ni muhimu sana kuonyesha Wakenya kwamba ICC haijasahau mambo ya Kenya, kesi ya Kenya.
We should not be guided by words and propaganda of a few influential individuals.
Bensouda atakuwa na kikao na wanahabari hapo kesho mwendo wa saa 7 ili kufafanua madhumuni ya ziara yake. Wadadisi wanasema ziara yake ni ya kujifahamisha kuhusu viongozi wanaohusika na masuala ya ushirikiano baina ya Kenya na mahakama hiyo kuhusiana na kesi zinazowakabili Wakenya wanne: naibu wa waziri mkuu Uhuru Kenyatta, aliyekuwa mkuu wa utumishi wa umma Balozi Francis Muthaura, mbunge wa Eldoret Kaskazini William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang. Mnamo siku ya Jumanne, Bensouda anatarajiwa kukutana na Rais Mwai Kibaki, vilevile Waziri Mkuu Raila Odinga. Bensouda pia atakutana na kamati ya baraza la mawaziri kuhusu masuala ya ICC. Atakutana vilevile na mwanasheria mkuu na kamishna wa polisi. Mnamo siku ya Jumatano, Bensouda atakutana na jaji mkuu, msajili wa mahakama ya Kenya na mkurugenzi wa idara ya ujasusi. Baadaye siku ya Alhamisi, Bensouda anatarajiwa kukutana na waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi katika maeneo ya Naivasha, Nakuru na Eldoret.
Atakuwa akiwahakikishia kwamba hawajasahaulika na kesi itafanyika mwaka ujao.
Msisimuko kuhusu kesi hizo za ICC ulionekana kupungua baada ya mahakama hiyo kuamua kwamba kesi hizo zitaanza kusikizwa rasmi baada ya uchaguzi mkuu ujao, na sasa ni kama miezi 6 kabla ya washukiwa kufika mbele ya mahakama hiyo. Alex Chamwada, Citizen Nipashe.